Shida sio ndoa.
Hamna, kashaachika.
Wamerudiana.
Hawezi, Zuchu hawezi kukosa akili huko.
Mwijaku
Zuchu hawezi kukosa akili hivyo, kashatumika sana. Sasa hivi ni wakati wake wa kufungua lebo yake.
unaiona Cybertruck ikija Tanzania?
Eh?
Fungua lebo.
Afungue lebo yake.
Lebo
Kutumika basi. Nitampigia simu Bi Hadija, nitaongea naye.
ulisema
Niko tayari kutoa gorofa langu lile lebo yake. Zuchu Gang. Juu kule anakaa baada kulikoni anakuwa anavuta shisha.
Mwijaku unaiona Cybertruck ikija Tanzania?
Eh?
Cybertruck unaiona ikija Tanzania?
Eh? Ah, hamna mletaji. Wewe mtu hivyo unajua, wewe nimejua Cybertruck ni. Unajua kuna watu wengine wameamua wanapenda kusafiria upepo. Eti nimenunua Cybertruck. Mimi nilikuwa Marekani she. Sio kwa hapa lile. Wewe umenunua Rolls Royce mwaka 12, wenzao washabadilisha Rolls Royce new model 9. Davido angalia juzi kamnunulia mfanyakazi wake Rolls Royce new model. Wewe upo na Rolls Royce brake ikifunga brake hapa na mburati kelele tupo. Tulolipanda tuna ushuhuda, nyie hamjajua ile gari panda ndani usikie kelele. Mmelipanda? Mimi nimelipanda. Mimi namuuliza vipi hizi vipi?
Diamond anakosa milioni 500.
Ngoja ngoma inaushusha Chidiaka sasa real estate.
wewe Mwijaku hiyo break yake.
Nyinyi mimi siwaambii ukweli. Mimi nimepanda lile gari kutoka Posta. Gari akipiga tumefika pale Hayati anapiga breki, unasikia ndani na nikauliza breki hizi brake pad zimeingia maji au nini? Hapa ndio lilivyo. Anahangaika ndio lilivyo. Mimi ngambia utakuja kuja. Nilisema hapo kwenye gari nilisema kwenye gari nilisema, sikusema.
Mbona mimi anacheka?
Nilisema kwenye gari breki zinapiga kelele.
Mwijaku, Yami ananijua.
Hawezi kuja usimuingize mtoto wako kwenye wewe tulia kwenye mahusiano na wasanii acha. Twende ukaimbe kwa Chidiaka Real Estate Dodoma uenjoy. Ana hela huyu. Chidiaka huyu ana hela, sio kama Mwambino mwongo mwongo, kanyoka. LC Luxury Apartment tunataka kuzindua classic. Na watu na waandishi nataka niwape ofa. Nyote mliokuja hapa. Ukiwa na safari yote ya kwenda Dodoma, unalala pale LC Luxury Apartment bure.
Chakula mnapewa
Wewe chakula sikusema.
na movie.
Kuna mic hapa. Move unaangalia. Lakini swala la chakula no, unajipikia.
Mwijaku, Baba Levo amesema Diamond kesho nunua Cyber.
Cyber jamani, cyber sio kwa hapa. Tuliaminisha walisema atakuja kutuambia kazulumiwa tena hela. Cyber sio kwa hapa, mimi nilikuwa Marekani.
Mbona Cyber si kama dola 200,000 tu?
Dola 200,000 anayo.
Sasa kama dola Rolls Royce kwani bei gani Mwijaku?
Dola 200,000 anayo. Nyumba inamshinda ile liko Boma. Ngoja nikwambie. Rolls Royce kanunua second hand, ni mbovu. Ndio maana hataki kutembelea. Kuta anatembea magari mengine. Ile gari amwambia atembelee mchana hapa na Morogoro kabla hajamuua ile. Gari haishiki, breki zikipata moto zinapiga kelele. Yaani ile gari ni kutoka hapa Mwenge inakaa nusu saa unaipaki, unatoka hapa kinani Wavuvi unakaa nusu saa, ukiitembea masaa mawili mfululizo kama gari zetu hizi, breki hazishiki. Wewe mwambie mwisho ile gari kama imeshawahi kuvuka Mbezi, Mlimani City, Wavuvi, imeenda wapi sehemu nyingine?
Sasa si inakula sana wese ndio maana.
Kumbe hana uwezo wa kumiliki sasa. Umekuja kaangukia kwenye mawese. Yaani unanunua gari unauza mafuta. Mpumbavu. Wewe unanunua gari unauza mafuta. Lazima aje ajifunze. Tunakwenda Dodoma, mtaona gari anayotembelea Chidiaka. Wameomba msamaha. Diva ameomba. Lakini Diva pia kitu kimoja nimwambie Diva. Alivyokuwa ndani ndio ajue marafiki wa kweli na marafiki sio wa kweli. Huu ujumbe mumfikishie Diva. Namwambiaga kila siku Diva, wewe huna marafiki, ananidanganya. Mimi naambia Diva huna marafiki. Nagombana naye sana Diva. Huna marafiki. Njoo bora uwe na urafiki na Chidiaka Real Estate. Mmiliki wa LC Luxury Apartment. Yani Diva amekosa marafiki. Wafanyakazi wenzie wamempiga. Wafanyakazi wenzie mnamsherehekea, mnafurahia mfanyakazi mwenzenu anapata changamoto. Hiyo ni taasisi na umoja kweli? Taasisi na umoja.
Fanya kazi gani?
Wafanyakazi wenzie anafanya nao kazi, kampuni moja, wanakaa wanamshindilia msumari.
Kweli?
Ha, wewe hujaona? Tafuta clip utaiona.
Hebu waambie Watanzania ambao hawajaona ni watu.
Si hao wanajua wenyewe. Niwaambie ndugu zangu, ili kuwe na umoja, wafanyakazi wenzio wanaopata changamoto wanainama na wewe, wanainuka na wewe.
Sasa ni marafiki au wafanyakazi?
Mfanyakazi mwenzio kama rafiki yako, unayefanya naye kazi ni rafiki, unayefanya naye kazi, kumbuka it's a connection.
Kuna
Yaani unatoka hapa ni sawa sawa kama muimba muziki, producer, videographer, sijui nani, ni kiungo kimoja. Kwa wanapaswa kuungana kufanya kazi kwa pamoja, kusaidiana na kushikana. Walichomfanyia wamedhihirisha mule ndani wana roho mbaya. Huwezi kuona Crown mimi nimepata changamoto akaanza kwenda na mimi kwanza kushambulia changamoto yangu. Huwezi kuona Crown. Yaani nipate changamoto mimi wanibebe changamoto yangu? No, lazima uwe na staha. Mwenzenu ameteleza, amepata changamoto, muombeeni Mungu aweze kuvuka kwenye changamoto. Lakini mwenzenu anapata changamoto mnaanza kumkejeli. Angekufa mtoto na pressure. Mnajua mbu zilizong'ata mule. Saizi wote wanahangaika na diploma niangusha. Kula bamia sana.
Unanielewa? Achana na nyanya chungu, kula bamia sana. Alafu malizia na asali lamba.
Sawa.
Ukipanda kwenye stage pale, yani kiuno ukate. Yani kama ndoa ya mtu tunakwenda kuharibu pale. Swali lingine ndugu zangu waandishi, leo nimepata maswali mazuri sana. Mmesomea wapi nyie? Hii mtakuwa mmesoma UD nyie. Mwingine mwenye swali, Ali, sijakuzoea hivyo.
Hamna, mimi naona kama
Riki uko wapi?
Nipo bosi.
Simama uje uniulize swali. Nakufahamu wewe. Ana maswali mazito. Wewe umeshamuona Yami akipaa stage anaimbia mawaziri? Ushawahi kuona?
Mzungumzie kidogo Karen pia amesema.
Karen tutakuwa naye na Karen ataenda kutuambia. Atakuwa kwa nini wanamgombea Vunja Bei. Yeye, Diva na Rushaina watakwenda kutuambia pale. Kwa sababu Karen tutakuwa naye na official naye. Tutakuwa naye official naye. Tena official naye ni mkazi wa Dodoma. Yeye ni mkazi wa Dodoma. Karen Sima sijajua ni mwenyeji wa wapi. Lakini Arusha tutakuwa naye pale.
amesema Arusha.
Kwa hiyo swali litakaojibiwa pale wakiwa kwenye apartment, je, wako tayari kumruhusu mwanaume alikuwa anamgombea kuja kulala hapa? Tauliza.
Sasa umekuwa ukimtahadharisha sana Yami kuhusu huyo tajiri mmiliki hizo apartment.
Yeah.
Ni kwa nini una wasiwasi naye?
Siku zote watoto wa kike kwenye hela nao huwa wanakuwa wanajisahau. Wala nisidanganye mdogo wangu. Ndio maana pale wakati tunapata nimekuombea dua.
Amen.
Mungu akupe umri mrefu, lakini Mungu akutunze na husda na tamaa.
Amen.
Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike, tamaa. Moja kati ya vitu vinavyoangusha watoto wa kike ni tamaa. Anatamani kuwa na vitu vizuri. Anatamani kuwa na maisha fulani. Anatamani kuwa na gari fulani. Anatamani kuwa na standard fulani. Kwa hiyo ili aipate, akiona kuna mwanya wa sehemu unakuta anajiangusha ili aweze kupata. Kwa hiyo nimekuadharisha. Tunakwenda Dodoma, matajiri wako wengi. Wanaalikwa matajiri wengi. Shukuru na ulichokuwa nacho. Upo kwenye lebo nzuri, nzuri inakusaidia na inakufanikishia kila unachohitaji. Pale LC Luxury Apartment watakuja matajiri wengi, wasikuhadae. Anataka kutunza atunze. Hata akitunza milioni 10, milioni 7, milioni 8, wala usihangaike naye, pokea. Lakini akija DM, njoo hotelini mwambie no. Na procedure. Mwambie nampenda mpenzi wako Mbosso. Unaambia sasa niko na Mbosso, mheshimiwa.
Jamani, naomba kwanza niweke hili swala wazi.
La Mbosso.
Mimi sina mahusiano na Mbosso.
Kakuacha.
Hapana.
Kakuacha. Mwanzo ulikubali hivyo kakuacha. Na mapenzi, na nini nikwambia mapenzi ya uraia.
Hapana, unajua ni nini?
Mbona unaingilia Mwijaku, acha ongee.
It's all about project. Na yes, tulitaka kufanya uhalisia tu kwenye sanaa yetu ionekane kama hivyo, lakini hatuna mahusiano.
Ikitokea Mbosso anataka kukuona, Mbosso tunajua hana mke.
Ngoja.
Uko tayari kuona Mbosso?
Sidhani kama haiwezi kutokea kwa
Wewe sio Mungu.
Mahusiano kawaida, acha tu kuoa, mahusiano tu kawaida.
Kwa mfano ikitokea.
sijajua bado.
Yeye
Haijatokea, kwa nitaamua.
Hajakutongoza.
uishe kwake.
Hapana.
Asana wewe.
Hapana jamani.
Kwako hujafika.
Labda tumuulize ushakuvutiwa na Mbosso labda kwa namna fulani hivi.
Sipajui.
Yaani ulikuwa unajiachia sana na Mbosso yani.
Mshedede.
Hapana, unajua ilibidi nijiachie kwa sababu unajua mwanzo mimi nilikuwa naogopa. Lakini nikashauriwa unatakiwa ujiachie kwa sababu hii ni kazi yako, hii ni sanaa yako, umeona na inabidi tuoneshe uhalisia. Yes, kwani hivyo.
Sasa kwa nini sasa unakataa? Project ishaisha?
Yes, tushamaliza, nitadumu naye. Ilikuwa tulianza na ile ya Barnaba.
Lakini huwa mnawasiliana mara kwa mara, si ndio?
Nitadumu naye sana.
Yeah, tunawasiliana.
Haikukuletea shida labda kwa mpenzi wako au yeye mpenzi wako pia msanii?
Hapana, sikuwa na mahusiano.
Sasa hivi unayo. Lakini hata kama ngoja Yami.
Ah, sasa malizia kujibu hilo. Unayo?
Subiri kwanza, endelea.
Ajibu kwanza la mwandishi.
Sasa hivi uko kwenye mahusiano eh?
Nitajibu siku nyingine. Nitajibu siku nyingine.
Lakini Yami.
Na kwa nini yani unapenda kuachia kitovu chako nje?
Ni kitu tu ambacho ninapenda. Unajua kila mtu ana kitu chake anachokipenda eh?
Sasa yutako ana sasa kitovu asiachie.
Jamani.
Yaani waandishi bwana. Sasa waonyeshe. Maka wengine waliingia mashepu. Shepu unalo dogo.
Nalo bwana, nalo. Lakini linajitosheleza.
Lakini ni dogo.
Si dogo sana.
Wewe unataka uonyeshe kitu gani? Yami, lakini ngoja kwambie. Na mimi mwenyewe kweli hapa ni waandishi wamenikumbusha swali la msingi sana. Vile ulivyokuwa unajiachia kwenye mashuka, mmevaa mmependeza vile kweli. Lakini kaomba.
Amna.
Namjua bwana.
Hapana.
Mbosso namjua.
Hapana, anapoonekana si
Niheshimu bwana. Niheshimu Yami, niheshimu.
Wewe Mwijaku wewe unamjua?
Mbosso.
Eh.
Mbosso.
Eh.
Sasa paka umweke nyama hapo.
Hapana.
Mbosso. Sema havikudumu.
Amna, sio
Na sio dhambi kuachika.
Mungu wangu.
Sasa Mwijaku bora unang'ang'ania wewe unajua kweli?
Hapana. Yaani
Hivi nyie Mbosso mnamjua?
kafanya nini? Wala alafu.
Nivae na miwani nikone aibu.
Au ilitokea kwa bahati mbaya baada ya kutoa location, labda
Eh?
Lakini naona mpaka comment za kina Zuchu akita shemeji akina Diamond
Hasa wale si lazima tu washereheshaji.
Mwenzio kashaachika huko.
mpaka Nandy, Billnass alisema sio ulete mahari na nini.
Amna, ni mambo tu ya utani, unajua na masiara.
Okay.
Lakini ni swala
Kwa nini Mbosso hajatoa kauli? Wewe mbona una crush Mbosso wala hajazungumza popote. Kwa nini wewe ndio una
Hapana.
Basi ndo kamwacha.
Jamani. Hapana, mbona lakini yeye pia anasema si hatuna, sisi ni washikaji, hatuna mahusiano.
Yeah. Okay, yeah, mimi kuwa honest. Wewe ni mwanaume wa namna gani unamhitaji kwenye maisha yako?
Mwenye kitambi kama mimi. Tell them but
Yeyote, lakini ajue tu kunihandle, napenda kupendwa vizuri, kudekezwa, kubembelezwa. Napenda mwanamume ambaye yupo romantic. Yes.
definitely.
Kwa nini mpaka sasa hujaingia kwenye mahusiano? Umri bado hujaamua?
Sijaamua kwa sababu
Lakini tayari mapenzi ushayaanza, ulishaanza.
bado.
Yami.
Mbosso sio vitu vyako eh?
Kwa nini?
Kwa sababu ni mfupi labda.
Hapana, nimesema mwanamume yoyote.
Mwijaku, kwa nini hutaki kuamini?
Yami hujaanza mahusiano.
Mwijaku hebu niache.
Sasa tukienda LC Luxury Apartment Dodoma tutajua ulianza mahusiano hujaanza.
Sawa.
Tutamuita daktari pale wa Dodoma aje tuangalizie kuna kawaida.
Sawa.
Lakini all in all mimi I'm so proud of you.
Tupe swali kidogo hapo.
Thank you.
Unakomalia kwamba Zuchu ameachika na leo Baba Levo amesema kwamba wako sawa na Mondi.
Ndoa hamna pale.
Shida sio ndoa.
Hamna, kashaachika.
Wamerudiana.
Hawezi Zuchu hawezi kukosa akili huko.
Mwijaku
Zuchu hawezi kukosa akili hivyo, kashatumika sana. Sasa hivi ni wakati wake wa kufungua lebo yake.
unaiona Cybertruck ikija Tanzania?
Eh?
Fungua lebo.
Afungue lebo yake.
Lebo
Kutumika basi. Nitampigia simu Bi Hadija, nitaongea naye.
ulisema
Niko tayari kutoa gorofa langu lile lebo yake. Zuchu Gang. Juu kule anakaa baada kulikodi anakuwa anavuta shisha.
Mwijaku unaiona Cybertruck ikija Tanzania?
Eh?
Cybertruck unaiona ikija Tanzania?
Eh? Ah, hamna mletaji. Wewe mtu hivi unajua huyu nimejua Cybertruck ni. Unajua kuna watu wengine wameamua wanapenda kusafiria upepo. Eti nimenunua Cybertruck. Mimi nilikuwa Marekani she. Sio kwa hapa lile. Wewe umenunua Rolls Royce mwaka 12, wenzao washabadilisha Rolls Royce new model 9. Davido angalia juzi kamnunulia mfanyakazi wake Rolls Royce new model. Wewe upo na Rolls Royce brake ikifunga brake hapa na mburati kelele tupo. Tulolipanda tuna ushuhuda, nyie hamjajua ile gari panda ndani usikie kelele. Mmelipanda? Mimi nimelipanda. Mimi namuuliza vipi hizi vipi?
Diamond anakosa milioni 500.
Ngoja ngoma inaushusha chini yaka sasa real estate.
wewe Mwijaku hiyo break yake.
Nyinyi mimi siwaambii ukweli. Mimi nimepanda lile gari kutoka Posta. Gari akipiga tumefika pale Hayati anapiga breki, unasikia ndani na nikauliza breki hizi brake pad zimeingia maji au nini? Hapa ndio lilivyo. Anahangaika ndio lilivyo. Mimi ngambia utakuja kuja. Nilisema hapo kwenye gari nilisema kwenye gari nilisema, sikusema.
Mbona mimi anacheka?
Nilisema kwenye gari breki zinapiga kelele.
Mwijaku, Yami analijua.
Hawezi kuja usimuingize mtoto wako kwenye wewe tulia kwenye mahusiano na wasanii acha.
Sawa.
Twende ukaimbe kwa Chidiaka Real Estate Dodoma uenjoy. Ana hela huyu. Chidiaka huyu ana hela, sio kama Mwambino mwongo mwongo, kanyoka. LC Luxury Apartment tunataka kuzindua classic. Na watu na waandishi nataka niwape ofa. Nyote mliokuja hapa. Ukiwa na safari yote ya kwenda Dodoma, unalala pale LC Luxury Apartment bure.
Chakula mnapewa
Wewe chakula sikusema.
na movie.
Kuna mic hapa. Move unaangalia. Lakini swala la chakula no, unajipikia.
Mwijaku, Baba Levo amesema Diamond kesho anunua Cyber.
Cyber jamani, cyber sio kwa hapa. Tuliaminisha walisema atakuja kutuambia kazulumiwa tena hela. Cyber sio kwa hapa. Mimi nilikuwa Marekani.
Mbona Cyber si kama dola 200,000 tu?
Dola 200,000 anayo.
Sasa kama anunua Rolls Royce kwani bei gani Mwijaku?
Dola 200,000 anayo. Nyumba inamshinda ile liko Boma. Ngoja nikwambie. Rolls Royce kanunua second hand, ni mbovu. Ndio maana hataki kutembelea. Kuta anatembea magari mengine. Ile gari amwambia atembelee mchana hapa na Morogoro kabla hajamuua ile. Gari haishiki, breki zikipata moto zinapiga kelele. Yaani ile gari ni kutoka hapa Mwenge inakaa nusu saa unaipaki, unatoka hapa kinani Wavuvi unakaa nusu saa, ukiitembea masaa mawili mfululizo kama gari zetu hizi, breki hazishiki.